Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Natumai sote ni wazima. Tunaendelea na kujifunza Java programming, ambapo leo tutaendelea na kuangalia aina ya mwisho kabisa ya loop. Baada tu ya kuangalia zile aina mbili za loop katika video zilizopita, tuliangalia kuhusu while loop na tukaangalia kuhusu do while loop, vipi zinafanya kazi na vipi zinatumika kuweza kufanya repetition ya kodi zetu katika program zetu. So katika video hii leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu aina nyingine ya loop ambayo ni aina ya tatu inayojulikana kama ni for loop, na hii ni baada tu ya kuzungumzia zile aina nyingine za loop na kuona zinavyotumika. So hii for loop haina tofauti katika ufanyaji wake wa kazi kama zile loop zilizopita tulizofahamishana katika video zilizopita, kwa sababu hata hii for loop inafanya kazi ya kuweza kufanya repetition, kufanya iteration ya kodi zetu katika program zetu. Kwa hiyo kazi ni ile ile. Lakini ukiangalia structure ya hii for loop yetu hapa ipo tofauti na zile do while loop na ile while loop. Ukiangalia hii structure hapa, na utofauti unakuja kwanza katika hii keyword iliyotumika hapa. Kule tulitumia keyword ya while na ile nyingine tulitumia keyword ya do while, lakini hapa tunatumia keyword ya for, ikimaanisha hii ni for loop. Then katika parentheses zetu humu, katika haya mabano yetu humu ndani tunaona kuna vitu tofauti kidogo. Tumezoea katika while loop kule tunaweka tu just condition yetu ndani ya ile parentheses zetu, yani ndani ya yale mabano yetu, baada ya kuandika keyword zetu zile kama ni ya while ama hii ya for. Lakini humu unakuta kuna vitu vitatu ambavyo vimetenganishwa na semicolon. Unaona kuna semicolon imetenganisha vitu vitatu. Kitu cha mwanzo hapa nimekuandikia kwa initialization. Yani hapa sehemu hii ya mwanzo tuna initialize ile variable yetu, ambayo hiyo variable yetu ndio itaenda ku count hiyo iteration yetu. Tunahitaji iweze kufanya iterate mara ngapi, iweze kujirudia rudia mara ngapi. Kuna variable tuta initialize hapa, tutaipitisha hapa, ndio ambayo tutakwenda kuitumia. Tutaweza kufahamishana vitu vyote hivyo katika video hii hii. So wacha kwanza tuangalie hapa kiujumla, then tutaingia kuangalia kiundani zaidi. Then ukiachilia hiyo initialization hapa, unafunga na semicolon, kimaanisha hapo ndio mwisho wa kuinitialize hiyo variable yako ama hizo variable zako. Then inafuata condition, sehemu ya pili. Kwa hiyo sehemu hii ya pili inafuata ile test yako ambayo unakwenda kuiweka kwa ajili ya kupata boolean result, ile value. Mfano kama ni true ama ni false. Tunajua true itatumika kuweza kuiterate, kuweza kuexecute hizi kodi zetu zilizokuwemo ndani ya body loop yetu, ama ikiwa ni false iweze kuterminate, isiweze kutoa ama isiweze kufanya repetition tena. So itakuja kuweka hapa test yetu, then tutafunga kwa semicolon kimaanisha condition yetu mwisho wake ni hapa. Kisha itafata increment ama decrement. Increment ama decrement zinatumika kuweza kuincrement ile value yetu na kudecrement ili kuweza kuifanya hii loop yetu kufikia mwisho. Utakuja kuona the way zinavyoweza kutumika. Kwa vitu hivi vitatu ni vitu vikubwa ambavyo unahitajika kuvielewa kiundani, the way vinavyoandikwa na vipi vinafanya kazi. Tutaoneshana muda sio mrefu. Then ukiachilia hapo, tunakuta body yetu ipo kama tulivyoona katika loop zilizopita, tunakuwa na loop body yetu ambayo hiyo ndio inabeba zile kodi ambazo tunahitaji kwenda kuzifanyia iteration, kuweza kuzifanyia execution, kufanyiwa repetition. Kwa hapa nimeweka ni statement ama ile code ambazo tunahitaji kwenda kufanyia executed na tunahitaji kuweza kufanyiwa repetition. Kama condition yetu itakuwa true, basi kifanyike kitu ambacho kitakuja kufuata humo ndani ya hii body loop yetu. So hiyo ndio structure nzima ya for loop inavyoonekana. Na vipi sasa for loop inafanya kazi? For loop the way inavyoweza kufanya kazi, ikianza tu kustart inakuja inaanza katika hii initialization kwa mara ya kwanza, na hii initialization inatumika mara moja tu katika hii loop yetu. Kwa mara ya kwanza ile mzunguko wa kwanza ule ndio tunaanza katika hii initialization. Na katika initialization nimekwambia tutakuja kuona tuna declare variable yetu na kuinitialize hiyo variable yetu, kuipa value, ama tunaweza kuinitialize tu kama ile variable yetu tutakuwa tayari tumesha declare juu ya hii loop yetu, manake nje ya hii loop yetu tunaweza kuivuta tu tuka initialize then tukaweza kuitumia. Na hapa inakaa sana ile variable ambayo utakwenda kuitumia itasimama kama ni ule mzunguko wa hii loop yako. Pengine loop yako unahitaji ikazunguke mara 5.
Kwa hiyo utahitaji kudeclare na kuinitialize variable hapa na kuipa value mfano 0. Then ukishaipa 0 sawa sawa na 0, utakuja katika condition, ambapo hapa katika condition utatengeneza condition ambayo itai command hii variable declare hapa isizidi value ya 5. Maana yake utaweka condition yenye muonekano kama huo, then ikija kutestiwa hapa, ikiangaliwa itakutikana kuwa ipo ndogo ya 5, maana yake itafanya execution ya kodi zetu hapa. Then tutakuja tuta increment kama ni 1 ama ni 2. Nadhani tumefahamishana na tumeona the way increment na decrement zinavyoweza kutumika hata katika zile loop zilizopita, kwa hiyo sio kitu kigeni. Baada ya hapo, kwa hiyo itaanza initialization, itakuja condition, then itakuja baada ya condition itaingia humu, itafanya execution ya kodi zetu. Baada ya kufanya execution ya kodi zetu, ikiwa tu lakini kama condition ikileta jibu la true, kama ni false haitoingia kufanya execution. Kwa hiyo kama imeleta jibu la true itafanya execution ya hizi statement zetu zilizokuwemo ndani ya body loop yetu. Then badala ya kurudi huku kwenye initialization, nimekuambia initialization inafanyika mara moja tu, kwa hiyo haitofanyika tena initialization, itakuja katika increment ama decrement, inategemea utatumia ipi hapa. Kwa hiyo kama umetumia increment itakuja ita increment ile variable yako ama ile value yako uliyoiweka huku katika initialization. Iki increment maana yake itajumlishwa, kama umeweka ijumlishwe na moja ama mbili ama ngapi, ita increment. Then itakuja kuchekiwa katika condition. Baada ya kuchekiwa condition kama ni true, hizi statement zilizokuwemo humu zitafanyiwa execution tena, zitatolewa. Kama itakuwa ni false basi hazitotolewa, ita terminate hii loop yetu. Kwa hiyo kama ni true itatolewa, then itarudi tena ita increment tena, itakuja katika condition, itaangalia kama ni true ama false. Hiyo test yetu hapa tulioweka, kama ni true zitatolewa hizi kodi zilizokuwemo ndani ya bodi yetu. Itarudi tena ita increment, then itacheki condition, itakwenda hivyo hivyo mpaka mwisho siku itakuja kupatikana jibu la false hapa. Kwa hiyo loop yetu itaweza ku terminate. So initialization just inatumika mara ya kwanza tu, ule mzunguko wa kwanza kabisa wa hii loop yetu, lakini baada ya hapo vitu vitakavyoenda kufanyika ni hii condition na hii increment ama decrement itakuwa inazunguka hapa tu na kuweza kuexecute hizi kodi zetu zilizokuwa ndani ya body loop yetu. So labda tusiongee sana, tuangalie mfano mmoja hapa ambao nimekuandikia simple example. Kuna for loop hii hapa ambayo ndani yake humu unaona sasa hivi tumetumia vitu mbalimbali. Ukiangalia hii ndio hii sehemu ya mwanzo ambayo ku initialize, nimekwambia hii initialization. So hapa tumedeclare variable yetu ya i, na inashauriwa katika kutumia hizi variable za hapa ambazo zinakwenda kucount huo mzunguko wako wa loop yako kufanya repetition kama ni mara ngapi, hii statement yako hapa itoke mara 10 mara ngapi. Kwa hiyo hapa inashauriwa uweze kutumia herufi kama i na j, lakini una uwezo kutumia variable name yoyote ile. So tumedeclare variable i, tuka initialize, tukaipa value yetu ambayo ni 1, then baada ya hapo tukafunga kwa semicolon yetu, kisha tukaja katika condition. Katika condition tukaweka condition yetu ikisema kuwa i ambayo ni hii tulio initialize hapa na tukaipa value ya 1, hii i hapa tunakuja kuitest kuwa i ni ndogo ama sawasawa na 5. Umeona? Kama ni kweli basi kifanyiwe kitu kilichomo ndani ya hii body yetu hii loop body yetu hii ambayo hapa tupo na statement tu hii ambayo inaenda kudisplay hizi nyota nyota hapo unazoziona hapa. Kwa hiyo itakuja kucheki i ni sawasawa na 1. Je, i ni ndogo kuliko 5? Hapa tunapata jibu la kweli kwa sababu i ni 1, kwa hiyo i kweli ni ndogo na sio sawasawa na 5, lakini ni ndogo ya 5, kwa hiyo ni true. Maana yake kitu hichi kitakwenda kudisplay, maana yake nyota nyota hizi zitakwenda kutolewa. Then ikirudi itakuja tena, kwa sababu loop yetu bado hatujapata jibu la false, kwa hiyo itarudi tena kuchekiwa hii loop yetu. Na sasa hivi tumesema kuwa initialization inafanyika just mara moja tu, kwa hiyo hatutorudi tena huku, isipokuwa sasa hivi tutakuja hapa katika increment ama decrement. Hapa sasa hivi nimetumia mimi increment, maana yake hii unayoiona hapa inajulikana kama ni increment. Maana yake hii i hapa ambao ni 1 hii huku tulio declare huku mwanzo ambao ni 1, kwa hii i ijumlishwe na 1, ndo maana yake ya hizi plus plus mbili. Kwa hapa itakwenda i ita increment, itaongezeka na 1, itakuwa 2. Badala ya kuwa 1 sasa hivi imekuwa 2 sasa. Then itarudi katika hii condition yetu.
Katika condition yetu i sasa hivi ni mbili, sio moja tena. Itakuja kuchekiwa mbili ni ndogo ama sawasawa na tano. Kweli mbili ni ndogo ya tano. Kama ni kweli, itakwenda itatolewa tena statement hii, maana yake itakwenda kudisplay mstari mwingine wa nyota nyota huu. Then ikishaisha hapo itarudi tena, itakuja kufanya increment. I ni mbili tulipotoka, tulipoingia humu ndani. Sasa hivi tukirudi ikifanywa increment tena, i itakuwa ni tatu. Maana yake kama i ni tatu itakuja kuchekiwa condition hapa. Kwa hiyo i ni ndogo ama sawasawa na tano, ni kweli tatu ni ndogo ya tano. Kwa hiyo kitatolewa tena kitu hichi. Then itarudi tena ita increment hapa. Itakuwa ni 4 i. I kama ni 4, tutakuja kucheki katika condition yetu. Kwa kama ni kweli hapa 4 ni ndogo ya tano, ni kweli, kitatolewa tena kitu hichi. Then itarudi tena itakuja ita increment, itakuwa i ni tano. Then ukija katika condition yetu hapa i ni ndogo ama sawasawa na tano, i sio ndogo ya tano, lakini i ni tano, kwa hiyo i ni sawasawa. Unaona hii sawasawa inakuja kufanya kazi hapa. Kwa hiyo i ambayo ni tano ni sawasawa na tano. Kama ni hivyo, maana yake kitu hichi kitatolewa nacho ni true. So baada ya hapo itakuja itarudi tena ita increment. Kwa hiyo tano jumlisha na moja itakuwa sita. Kwa hiyo itakuja katika condition sita ni ndogo ama sawasawa na tano, sio kweli, sita ni kubwa kuliko tano. Kwa hiyo hii italeta jibu la false katika hii test yetu. Ikileta jibu la false, loop yetu itakuwa imeishia hapo na itakata, haito execute hii statement hapa tena, zitatoka zile zile zilizotoka pale ambapo tumepata jibu la true katika hii condition yetu. Na hii inakuja kututolea sasa sisi mara tano. Hizi nyota nyota hizi zinatoka mistari mitano, zinatoka mara tano. Kwa hiyo loop yetu itaenda kuzunguka mara tano, itajirudia rudia mara tano hadi condition yetu hapa ikitupa jibu la false. Hivyo ndivyo for loop inavyoweza kutumika na the way hizi value ama hizi condition unazoziona humu zinavyoweza kufanya kazi. So labda niweze kulirun tukaone the way tutapata kitu gani. Kwa nita save hapa, then kama kawaida tutakuja katika CMD yetu. Tutaanza kwa kufanya compilation ya hizi kodi zetu kwa javac. Tutaenda kufanya hivyo. Jina la hii source file yangu jifunze java.java, enter. Then itaangalia kama kuna error yoyote, so itapitia, hamna error yoyote iliyopatikana. Then nitairun hapa JVM, zamu yake kufanya kazi zake. Kwa hiyo nitaandika Java jifunze Java, inatosha. Nita click enter. Then umeona tumepata mistari mitano ya hizi nyota nyota zetu, mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, mstari wa nne, mstari wa tano. Maana yake tukirudi katika kodi zetu hapa, tumeweza kuicommand hapa hii statement yetu moja tu tuliyoiandika hapa iweze kujirudia mara tano. Hiyo ndio kazi ya loop inavyoweza kufanya kazi katika program zetu. Maana yake tunataka kitu fulani kiweze kujirudia rudia mara kadhaa. Na hapa hii loop kama nilivyokuambia inatumika sana ukiwa unajua idadi fulani ndio ambao unahitaji hiyo statement yako ijirudie rudie. Kwa kama hapa tulijua tunahitaji iweze kujirudia mara tano, kwa tukatengeneza hapa variable yetu mojawapo ambayo tukaipa value ya 1, ambayo hii itakwenda kushikilia ule mzunguko yetu. Kwa hiyo 1, then tukaipa condition. Katika hii condition yetu ndio tutakwenda kuicheck. Tutaenda kuipeleka mpaka mara tano. Ikifika tu round ya tano isiweze ku toka tena, iweze kuterminate. Tukatengeneza condition hapa. Kwa hiyo itategemea wewe unahitaji kutoa vitu vingapi ama kufanya repetition mara ngapi. Then tukaweka increment kwa sababu sisi tumeanza na 1, kwa hii 1 itatubidi tuweze kuijumlisha mpaka tufike 6, kwa sababu tunahitaji mwisho wa siku iweze kuterminate hii loop yetu. Kama hii isingekuwepo hapa, mfano tukiitoa hapa, maana yake hii loop yetu hapa itakwenda itakuwa infinity loop, maana yake haitoisha, haito stop hii loop yetu hapa. Umeona inaanza ina initialize hapa, then kuna condition, lakini hakuna increment wala decrement, maana yake haitoenda kustop hii loop yetu, itaenda kutoa hii mistari ya nyota mpaka dunia inaisha. Yeah. Kwa sababu hapa ime initialize i ni 1. Ikija katika condition na cheki, je, i 1 ni ndogo ya 5? Ni kweli i 1 ni ndogo ya 5, itakuja itaprint mstari huu. Ikirudi tena itakuja hapa, kwa sababu hamna increment wala decrement, itakuja hapa hapa itaangalia tena I itakuwa ni ile ile 1, haiongezeki haipungui, itakuja kucheki condition. I 1 ni ndogo ya 5, ni kweli. Kwa hiyo kitatolewa kitu hichi tena, itarudi tena hapa, itachekiwa, itakuwa i ni ile ile 1. Kwa hiyo itakuwa 1 ni ndogo kuliko 5, ni kweli, itatoka. 1 ni ndogo kuliko 5, ni kweli, itatoka mpaka mwisho, yani dunia inaisha, lakini hii loop yetu haijastop. Sasa kufanya hivyo ili kuweza kupata mwisho wa hii loop yetu, ndo tunahitaji kuweka hizo increment ama decrement. Mfano hii hapa mimi nikisave, acha nikuonyeshe kama hii ni infinite loop. Kwa mimi hii nitairun, nitaicompile tena, then nitairun hapa. Cheki sasa, umeona haiishi hii, inatembea. Tunaona huu mstari wangu hapa wa hii CMD yangu, unaona unavyoteremka hichi kide kinachoteremka hichi, ikimaanisha hizi bado zinatolewa zinatolewa zinatolewa, ni infinite loop kwa sababu tu tumeondoa ile increment katika ile loop yetu. Kwa hiyo nita click control C terminate, CLS. Umeona sasa nimeweza kuterminate hapa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo hizi increment na decrement zinavyoweza kutumika. Kwa hiyo zingatia katika kutengeneza hizo condition zako na kuweza kutumia hizi increment ama decrement kuweza kupata idadi hiyo ambayo unahitaji ifanyiwe iteration hiyo program yako ama hizo kodi zako. Hivyo ndivyo loop inavyoweza kutumika. Kwa badala ya kuandika mistari hii mitano, una uwezo tu wa kutumia hiyo for loop ukaweza kudisplay vitu hivi mara tano bila ya kurudia rudia mistari hii kuiandika mara tano. Na ikitokea pengine unahitaji kurudia sasa mara 10, utafanya nini? Kikubwa tu hapa tu kwenye hii 5 tutaweka 10. Kwa hiyo itakwenda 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 hii condition yetu mpaka mara 10. Mara 10 ikija hapa itajumlisha itakuwa 11. Ikija kuchekiwa katika condition itapata jibu la false kwa sababu 11 sio ndogo ya 10. Kwa hiyo itaterminate hapo, zitatolewa hizi mara 10. Kwa hiyo nikisave hapa, nikija niki compile na kuirun programu yangu, hakuna error yoyote nategemea. So nitairun. Umeona sasa hivi imetoka mara 10 mistari yetu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hiyo for loop kuweza kufanya repetition ya kodi zako katika program zako. Na leo just nimekuja kukufahamisha tu the way for loop inavyoweza kutumika na vipi ina ile structure yake inaonekana na vipi inaandikwa ile structure yake. Lakini katika video zitakazofuata tutakuja kuelezana kiundani kwa kupitia maswali ambayo ama problem mbalimbali ambayo tutakuwa tukizifanya ambazo zinatumia hizi loop kuweza kusolve hizo problem. Tutakuwa tunazitumia sasa hizi loop kufanya kitu. Sasa hivi just tumepeana tu ile general form the way zinavyoweza kutumika, lakini hatukuweza kuzitumia katika problem mbalimbali na kuweza kuzielewa. So usikose kufuatilia channel yangu, endelea kuwa macho, tutakuja kuangalia problem mbalimbali ambazo zitakuwa zinatumia hizi loop na kuona kiundani the way hizi loop zinavyoweza kufanya kazi na vipi zina umuhimu katika program zetu. So leo acha tufikie hapa na tumai umeweza kujifunza kitu kuhusu hii for loop. So nadhani tuishie hapa, tukutane katika video inayofuata. Usikose video inayofuata, share na wengine wapate kujifunza. Asanteni sana.